Karibu sana hapa People News Kenya tuweze kuangazia breaking news. Edwin Sifuna chama chake kimeweza kukataliwa na Registrar of Political Party hapa nchini Kenya. Weza kukaa na mimi mpaka mwisho wa kanda hii, weza kusubscribe, weza kulike, weza kushare, then comment and follow. Edwin Sifuna na Linda Mwananchi walikuwa wanaenda katika ofisi za Registrar of Political Party siku ya leo, lakini baada ya kwenda huko wamekumbana na changamoto. Nataka niulize Kenya kwa jumla na Wakenya wanaonisikiza, wakati tulipata katiba in 2010 iliongelea kuhusu vyama vingi katika nchi yetu ya Kenya, lakini kwa leo tunaona chama pekee cha Edwin Sifuna kinaitwa Linda Mwananchi kimeweza kukataliwa na the Registrar of Political Party. Ni kwa nini wameweza kukataa hiki chama cha Edwin Sifuna? Number one, chama cha Linda Mwananchi wanasema ni chama ambacho kiko na slogan kali kali. Sikia tu sababu hizo slogan ziko huko ni kali kali. Sasa nataka niulize hivi, slogan ya Linda Mwananchi ya kusema "Ruto must go", slogan ya kusema "mimi ndio Sifuna" hawataki, labda wabadilishe slogan. Sasa tubadilishe "mimi ndio Sifuna", tuseme nini? Kila political party iko na slogan yao, iko na mambo zao zenye wanaendesha. Why do you tell Linda Mwananchi wabadilishe "mimi ndio Sifuna"? Msikilizaji, tumeweza kuona walikuwa wameenda tena ikakataliwa. Sasa wameweza kupokea barua ya kwamba Linda Mwananchi imeweza kukataliwa. Kwa sasa Linda Mwananchi wametoa habari wakasema on date 16 huu mwezi wako na rally hapo Homa Bay County, na baada ya kutoka Homa Bay County watatoa mwelekezo what next, ama watafanya nini. Sasa huu mwelekezo wa next na hii mambo ya polisi kuallow mkutano wa Linda Mwananchi hapo Homa Bay nitautoa next section na kanda ijayo. So that way nakwambia uweze kusubscribe na uweze kuclick notification bell, then ulike na follow, na Mungu tena ataweza kukubariki. Acha nichukue dakika ama sekunde kidogo niweze kuwashukuru wasikizaji wangu, sababu hiki kituo chetu ni mpya, hakina siku mingi, yaani kiko na mwezi mmoja na kama wiki moja hivi, na nawashukuru kwa kuniunga mkono kwa haraka iwezekanavyo na kuweza kuamini habari ambazo hiki kituo kinaweza kutoa hapa. Mmeweza kunifikishia more than 1200 subscribers within one month and one week. I say thank you for the great acceptance that you have accepted this channel. I say thank you. Tuendelee. Baada ya Edwin Sifuna chama chake cha Linda Mwananchi kukataliwa, wamekuja kwa press conference na wameweza kutoa hizi habari wakasema hivi.
Principals and members of Linda Mwananchi, we came here this morning to engage with the Registrar of Political Parties regarding the reservation and registration of our name, Linda Mwananchi Movement. You will recall that we had made an application for that name and we received a letter declining the registration on account of public interest. So we came to engage with the registrar on the interpretation of the law, in particular Section 8 of the Political Parties Act. We must say that the registrar received us very well, and we have had very cordial and extensive discussions with him. There is no reason to refuse the registration of the name Linda Mwananchi. And we have agreed that he will now review his decision, and before the end of the week, he will get back to us with his final decision on the matter.
Kwa nini Registrar of Political Party anaweza kukataa Linda Mwananchi?
Believe me, na tuweze kuamini ya kwamba hizi habari hazijatolewa na Registrar of Political Party peke yake. There is a person who is guiding this thing. Kuna mtu ako nyuma ya hii kitu, sababu ukienda the other parties are being registered, lakini party ya Linda Mwananchi ya Edwin Sifuna imeweza kukataliwa kuandikishwa, na Edwin Sifuna ameweza kusema Linda Mwananchi is the only name that this political party should be named after. Wakasema sababu hili ni jina ambalo limeweza kutrend, liko na slogan motomoto, liko na articles zenye zinakubalika na mwananchi wa kawaida na kila kona za nchi ya Kenya. Wakasema let them remain the name Linda Mwananchi to be the name of political party, lakini Registrar of Political Party ameweza kukataa. Wameweza kuandikiwa barua wakaambiwa it will not be accepted. The name of Linda Mwananchi or the political party of Edwin Sifuna has been rejected. Ni kwa nini? Serikali inaangalia inaona hiki chama cha Linda Mwananchi ni chama kiko na nguvu mno na ni chama kitaweza kupea serikali ya William Samoei Ruto usingizi usiokuwa na maana ama usingizi wa kudhoofika. Uliwahi sikia usingizi wa umaskini? Huu ndio ambao unapewa na Linda Mwananchi ama huu ndio usingizi serikali nao pokea kutokana na hii vuguvugu ya Linda Mwananchi. Tuliweza kuona nyuma hapa after Bungoma homecoming ya Edwin Sifuna, mliweza kuona ile mambo iliweza kutendeka kule Bungoma. Edwin Sifuna aliweza kupokelewa, na baada ya kutoka huko Edwin Sifuna ameweza kukumbana na masaibu mengi ama watu kumlaumu ya kwamba hajaweza kujenga, sijui hataweza kukuwa president, sijui hawezi kukuwa president akiwa one term senator, hana experience. Kwa wale wanaopinga opposition, hao ndio wao wanarusha hiyo cheche ya maneno, lakini kwa upande wanaounga opposition, ukuwe ni upande wa Rigathi Gachagua, upande wa Kalonzo Musyoka, upande wa Edwin Sifuna na upande zingine ziko tofauti ama zinatofautiana na William Samoei Ruto, wote wamemwambia Edwin Sifuna he will be the president of this country. So hiyo vuguvugu na hiyo spirit ya kukua Edwin Sifuna is being accepted in every county and every corner of this country imeleta uchungu sana katika Kenya Kwanza na wanaomuunga William Samoei Ruto mkono. Tunapoendelea, weza kusubscribe kwa hii channel, weza kulike hii video, weza kunifollow kama uko Facebook ama uko TikTok, na pia weza kucomment and share. Toa maoni yako, ni kwa nini wewe, kulingana na wewe, maoni yako unaona ni kwa nini Linda Mwananchi inakataliwa na Registrar of Political Party? Ni kwa nini Edwin Sifuna anaweza kuteswa na hiki chama chake, hawataki kuregister? Eti mara wanasema iko na slogan, eti mara wanasema Linda Mwananchi si jina fasihi na si jina ambalo ni nzuri la kuandikisha chama. Sikia zile sababu our political registrar of political party wanatoa, eti Linda Mwananchi si jina kamili inaweza andikishwa likakuwa chama. Eti chama sijui wanataka ikuwe ni jina linakaa aje. Msikilizaji, weza kuendelea kukaa na mimi, toa komenti zako katika comment section na uweze kukaa na sisi na kumbuka kusubscribe notification bell pamoja na subscribe ili tukitoa habari zetu hizi uweze kuzipokea kwa wakati. Asante.